Upo msemo wa kizungu usemao "what goes around comes around." Kwa tafsiri sisi ya lugha fasaha ya Kiswahili ni kwamba unalomtendea mwenzako basi na wewe tegemea kutendewa hilo hilo. Naam, ya hayawi hayawi leo yamekuwa kwa upande wa Azam Football Club leo nao wameibukiwa na jambo lingine. Taharuki zimekuwa kubwa na patashika pale zimetapakaa maeneo ya Chamazi jijini Dar es Salaam. Matajiri hawa na wauza lambalamba duniani wamewasilishiwa barua ya kuomba kuvunja mkataba wa mchezaji wao nyota mshambuliaji huyu, namzungumzia Prince Mpumelelo Dube waliyemsajili kutokea pale Zimbabwe misimu miwili iliyopita. Leo hii tarehe naizungumzia tarehe 4 ya mwezi wa 3 mwaka 2024, mwamba huyo namzungumzia mchezaji huyo, mchezaji wa kiwango cha juu, mchezaji wa daraja la juu kabisa, amewaomba viongozi wa Azam Football Club aiachie klabu hiyo na pengine atafute riziki sehemu nyingine, kwa sababu nyingi ambazo pengine amezawasilisha, na moja kati ya sababu kubwa ambazo tumeweza kuzisikia kupitia afisa habari na mawasiliano ya klabu ya Azam, huyu ni Zaka Zakazi akisema ya kwamba Prince Mpumelelo Dube anahitaji kutafuta malisho sehemu nyingine, kwa kile ambacho amekizungumza ya kwamba hana furaha kabisa ndani ya klabu ya Azam. Ni hoja ambayo pengine inaweza ikaonekana ni hoja nyepesi, ni taarifa ambazo pengine zinaweza zikawa ni taarifa nyepesi kwelikweli, lakini katika mchezo wa mpira wa miguu FIFA wanasema ya kwamba mchezaji anapoonekana hana utayari wa kuitumikia klabu ambayo imemsajili, basi utaratibu mzima wa kisheria unatakiwa ufuatwe na pengine mkataba wake aidha kusitishwa ama kuvunja mkataba. Na hizo ni taarifa ambazo pengine nakupatia hivi sasa wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Ochu TV popote pale ulipo. Naam, na kile ambacho kilitokea msimu uliopita Young Africans dhidi ya Feisal Salum Abdallah, ambapo ilionekana Azam Football Club walikuwa na uhitaji mkubwa wa huduma ya mchezaji huyo na waliipata mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuingilia kati sakata hilo. Leo yameibuka pale maeneo ya Chamazi ya kwamba Prince anahitaji kwenda mbali, Prince anahitaji kuvunja mkataba na kuwa mchezaji huru, pengine za chini chini kabisa ambazo watu maspai wa taarifa za kimichezo ambazo amezibaini wanasema ya kwamba mchezaji huyo tayari amemalizana na klabu ya Yanga na hivi sasa kilichobakia ni msimu kutamatika na pengine kuweza kusajili au kutangaza usajili ambao pengine unaweza ukatikisa soka la Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Naam, Prince Mpumelelo hakuna ambaye afahamu uwezo wake, ubora wake ni mkubwa sana. Ni mchezaji ambaye anaonyesha kiwango kikubwa sana na tangia amejiunga na Azam Football Club, na hivi sasa tunavyozungumza yupo tayari pia kuvunja mkataba na pengine kwenda kuitumikia klabu nyingine aidha ya ligi kuu soka Tanzania bara ama ligi nyingine ambazo pengine atakuwa anabahatika kucheza. Sasa hoja ya msingi itakuwa ni rahisi kiasi gani kwa Azam kuweza kumwachia mchezaji huyo huru, mchezaji ambaye wana mkataba naye. Afisa habari pia alitanabaisha kwa kusema kwamba timu yoyote inayohitaji huduma ya Prince Mpumelelo Dube basi inatakiwa itoe kiasi cha dola za Kimarekani.